Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anapata auheni ya mambo anayokutana nayo, si ndio? Sasa tumeleta hivi vitu kwa ajili yenu. Sawa? Watoto walioko chini yenu mnaowahudumia. Mna changamoto nyingi na mna mambo mbalimbali ambayo mnapitia. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mnakuwa na amani, sawa? Kwa hiyo Mungu awatie nguvu, awabariki sana mnapoendelea kuwahudumia wengine. Watoto sio wa kwenu, wengine ni watoto wa ndugu zenu waliowaachia. Na ndio maana tunafanya mambo kama haya. Tunawatembelea watu na mpaka majumbani kwenu tuliwafikia, si ndio? Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawafahamu vizuri na tunaendelea kuwapa ushirikiano. Kwa hiyo kwa siku ya leo hivi vifaa tunavyovitoa, tunatamani sana kila mmoja wenu afikishe hii salamu kwa mtoto wake. Na niwashukuru sana wazazi ambao mna mwamko na elimu. Mnaona kuwazingatia watoto wenu katika elimu, kwa sababu ukimwacha bila elimu atafanyaje? Ataenda zake, sawa? Na akienda zake hatakuwa tena na manufaa kwako, kwa wengi wanavyodhani. Lakini kuna njia nyingi za kufanikiwa. Lakini kikubwa ambacho tunatamani ni watoto wawe na nini? Na elimu. Lakini pia tutatoa pesa taslimu shilingi 30,000 kwa ajili ya sare za shule. Kuna wanafunzi wa shule za msingi na kuna wanafunzi wa shule ya sekondari. Lakini pia tutatoa kwa wanavyuo, tutawalipia ada. Kuna walioleta maombi kwetu, tutawalipia ada shilingi 500,000 kwa kila mwanachuo.
Tumeweza kutoa vifaa ambavyo vina gharama ya milioni 15,635,000. Katika swala hili tumeweza kuzunguka wilaya yote ya Serengeti, kuwatembelea wananchi wote wa makazi yote ya Serengeti, na tumeweza kubaini wale wote ambao wana changamoto, wana mahitaji maalum, familia ambazo zina mahitaji maalum, na tumeweza kuwafikia na tumeweza kuwapatia vifaa vyote vya shule. Tumewapatia madaftari, kaunta buku, tumewapatia seti ya bofa, lakini pia tumewapatia lula pamoja na elimu ili waweze kufanikisha ndoto zao za masomo.
Kwa wale wote mlioomba barua zenu tulizipitia, lakini tukafuatilia tukajua kabisa nyinyi mnahitaji ili msapotiwe watoto waendelee kusoma waweze kupata elimu ya kuweza kuwajenga. Maana mtoto akipata elimu vizuri, akiajiriwa, hakika na nyinyi mkija kupata, mkisoma vizuri mkapata kazi, mje mwakumbuke wadogo zenu watakaokuwa nyuma yenu, kama vile Dr. Rhimo alivyosoma, lakini leo anawakumbuka wadogo zake bila kujali ni wanatokea wapi, ni wa wapi. Ni heshima kubwa nyinyi wana Serengeti, sio mwisho wake. Tutaendelea kuwafuatilia na tutaendelea kuwasaidia kama vile Dr. Rhimo Nyansaho na taasisi yake inavyoelekeza.
Namshukuru Mungu nimeenda shuleni. Mamangu alikuwa hana uwezo kunipeleka shuleni, lakini amehangaika kwa namna ya juu na chini hadi amenipeleka shuleni. Nimesoma nifika darasa la 7, nimefaulu kwenda sekondari. Amehangaika hadi nimeenda sekondari. Nimesoma kidato cha kwanza mzee hadi sasa hivi nipo kidato cha pili. Nilikuwa sitegemei kama nitaenda sekondari, lakini shirika hili limenisaidia, sasa hivi niko sekondari.
Nasoma kidato cha pili katika shule ya Mapinduzi Day. Mimi nilianza kusoma, mamangu alikuwa hajiwezi na ni mtu mhitaji. Akafanya bidii hadi nikaenda shule na nikasoma pia. Nimefika darasa la 7, nimefaulu kwenda form 1, lakini tena pia kahangaika sana hadi nimeenda form 1. Na mwaka huu pia tena amehangaika sana, nilikuwa sijapata hitaji lolote, lakini leo ili shirika la NYANSAHO Foundation limenisaidia, nimeweza kupata mahitaji haya. Nitaenda kusoma kwa bidii na naahidi shirika hili nitafaulu, nitatimiza ndoto zangu.
Kwa majina naitwa Agnes Joseph, natokea shule ya Magaka Primary, naenda shule ya Nyichoka Sekondari. Na vitu hivyo ndivyo mnavyoviona hapa. Shirika la NYANSAHO Foundation ndio limenisaidia kunipatia vitu hivyo. Mimi ndoto yangu ni kuwa mbunge.
Nilipata uzito, nina watoto watatu napeleka wote form 1, lakini nikawa nimewaza sana, lakini namshukuru Mungu kwa huyu vile alivyojitoa hapo alipotuwezesha. Mungu ambariki. Watoto wangu wamefaulu kwenda form 1 kwenye shule ya Mapinduzi Day pale.
Wote watatu. Kwa kweli namshukuru Mungu, nimepata makaunta buku, nimepata shule nani hela ya uniform, nimepata rula, nimepata mabofa mawili, namshukuru Mungu sana.
Kwanza kabisa natoa shukrani kwa shirika hili la NYANSAHO Foundation kwa kuona uhitaji wa wanafunzi na kuona kwamba wanahitaji kupata vifaa kwa ajili ya elimu. Kwa kawaida mtu ataona ni kidogo, lakini kinasaidia kwa sehemu moja au nyingine. Kwa hiyo tunaliombea hili shirika liendelee kuona uhitaji na kuendelea kutoa msaada kwa ajili ya watu wanaohitaji msaada. Asante sana.